Waligani mtazamaji wa Rabbi TV, tuko hapa katika dondoo za michezo hii leo kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 9 na dakika 10 ndipo ambako tunakutana katika dondoo za michezo. Adolf Matuta ndio jina langu, niko na Charles Domayo kuhakikisha kwa namna gani ambavyo tunakupitisha katika anga za michezo, na hapa tunakwenda kuizungumza michezo ya CAF Champions League ambako ilipigwa weekend hii, Yanga akiwa pale Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns, huku Simba Sports Club akicheza na Al Ahly. Tukianza na mchezo wa Dar es Salaam Young Africans ambao ulichezwa pale Afrika Kusini, Yanga Afrika anaondoshwa kwenye mikwaju ya penalty kwa penalty 4 kwa penalty 2 ambazo Yanga Afrika waliweza kuzipata. Charles, kabla hatujafika kuzitazama penalty ambazo zilipigwa na Dar es Salaam Young Africans, kikubwa wengi wanazungumza ni mpira ambao ulipigwa na Aziz Ki, the way refari akaukata, hakulikubali kama ni bao.
Ndio.
Unadhani mwamuzi kipi ambacho alikitazama zaidi na kwenda kulikataa bao la Yanga Afrika?
Kwa ujumla kwamba ule mpira ambao umepigwa na Aziz Ki ni mpira ambao mimi naamini ilikuwa ni goli, ila kwamba kwa utashi wa mwamuzi hakutaka kwenda kuangalia VAR, mwisho wa siku ukasababisha kwamba kuna utata ambao sisi tumebaki nao hadi sasa hivi.
Yes. Ukitazama Charles, yawezekana mwamuzi alikwenda na mtazamo wa kwamba mpira lazima uvuke 100% ndio liwe bao, au yawezekana VAR hawakutenda haki kwenye kile na kumuita mwamuzi kwenye lile tukio kwenda kutazama ili kuhakikisha anajiridhisha kwa namna moja ama nyingine kama ni bao sio bao.
Kuna faulu ilitokea, ukiangalia hapo kuna faulu ilitokea ambayo ya Lomalisa kumchezea alafu mchezaji wa Mamelodi na refa aliitwa.
Haya mama kabisa.
Ina maana kwamba ile pale hapo refa angeitwa na mimi tu angeweka goli kutokana na hizi situation ambazo zinaonekana kabisa kwamba ile mpira umegonga boti na umekuja chini umegonga kwenye ndani ya goli, na maana ni goli.
Kuna kitu ambacho yawezekana wengi watakuwa wanajiuliza. Wachezaji wa Yanga Afrika hawakumforce mwamuzi kwenda kutazama VAR. Inawezekana maamuzi ya VAR, wale waamuzi ambao wanasimamia VAR yalimridhisha moja kwa moja mwamuzi, na ndio maana hakutaka kwenda kujiridhisha yeye moja kwa moja kwenye TV.
Jinsi sasa hivi jinsi mpira ulivyokuwepo kwa sheria za marefa kwamba refa ukimshinikiza kufanya tukio fulani ambalo labda kumuonyesha mtu amuonyeshe kadi au kumsababisha kwamba kaangalie VAR, hiyo itasababisha wewe upate kadi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa swala la wachezaji wa Yanga kumforce refa ilikuwa sio sahihi kwa muda ule pale.
Ilikuwa sio sahihi. Huo ni mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Inawezekana uchanga wa timu zetu kuto kufika mara kwa mara katika hatua hizi za nusu finali, inawezekana ndo ambazo zilisababisha sisi kutokea au kupatikana kwa maamuzi kama yale. Inawezekana tungekuwa tumezoea kufika kwenye hatua hizi, inawezekana waamuzi wangekuwa wanatufahamu kwa namna moja ama nyingine kwa ubora wa timu zetu. Yawezekana hili pia likawa changamoto kuto kufika kwa muda mrefu katika haya maeneo au hizi hatua, ndio yawezekana inaonekana sisi tunakwenda kuuliwa katika maeneo kama haya.
Uchanga wetu upo kwenye kufika, lakini uchanga wetu kwenye speech ina maana kumuonesha kabisa ni bora sana kwa miaka hii ya karibuni, kutokana na Simba amewahi kufika hapa robo finali na Yanga hii hapa imefika robo finali, na msimu uliopita Yanga walifika kwenye shirikisho finali.
Ndio.
Kwa hiyo ule uchanga haupo kwenye nini?
Kabisa.
Kwenye pitch bado sisi ni wakubwa sana katika uwanja.
Ukitazama kwenye mikwaju ya penalty, yawezekana Yanga Afrika hakujiandaa kwenye mikwaju ya penalty, au yawezekana ubora wa Williams ndio uliwasababisha Yanga Afrika kuondosha kwenye mashindano.
Timu ndogo ikienda kucheza na timu kubwa huwa ina pressure sana kabla mpira hujaanza kwa wachezaji binafsi, lakini baadaye wakiingia kwenye mchezo wachezaji wanapata ile hali ya kujiamini, lakini mpira ukiisha ikienda kwenye mkwaju wa penalti, ile hofu ambayo walikuwa nayo mara kwanza kwa timu wachezaji wa timu ndogo inakuwa mara mbili zaidi ya, ndio maana imepelekea kwa Yanga kukosa nafasi ya kupata mkwaju wa penalti.
Ndio. Ndio. Hiyo ni dondoo michezoni, tukiwazungumza Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bila kufungana katika michezo yote miwili ya nyumbani Dar es Salaam na kule Afrika Kusini. Lakini katika mikwaju ya penalty Dar es Salaam Young Africans akakosa mikwaju mitatu ya penalty ambayo Stephane Aziz Ki ndiye ambaye alianza kupiga mkwaju wa penalty akakosa, lakini pia mkwaju mwingine alikosa Dickson Job na mwingine Ibrahim Bacca alikosa huo mkwaju wa penalty na kuhakikisha Yanga Afrika wanakosa hiyo mikwaju mitatu na kuwawezesha Mamelodi Sundowns kwenda katika hatua inayofuata. Tuondoke hapo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na sasa tukawatazame wekundu wa Msimbazi Simba ambako walikubali kupoteza kwa mabao 2-0 kutoka kwa Al Ahly. Mchezo wa Dar es Salaam mnyama akapoteza kwa bao 1-0 na mchezo wa pale Cairo Misri akapoteza kwa mabao 2-0. Mnyama Simba, unadhani nini ambacho kiliwagharimu zaidi mpaka wakashindwa kupata hata bao moja. Na ukitazama katika michuano hii mpaka hivi sasa hapa ambako tumefikia katika hatua hizi za robo finali na timu ambazo zimepita, imeonekana Simba ndio timu kibonde zaidi, imeruhusu mabao matatu katika hizi hatua za robo finali. Ubora wa timu ya Al Ahly au yawezekana Simba Sports Club kutokuwa makini, ndio maana ikaonekana wao wanaruhusu hayo mabao matatu katika mechi mbili.
Ukiangalia sasa hivi umakini wa kutokuwa makini kwa Simba ndio imesababisha hivi, kutokana na walitengeneza sana nafasi hapa kwa Mkapa. Ina maana ungevuna pointi kwa Mkapa, ina maana kule ingesaidia sana kupata nafasi ya kuvuka nusu finali. Kwa hiyo kukosa ile ubora kutumbukiza magoli goli nani kutumbukiza mpira wavuni imesababisha uvunjaji wa kufika nusu finali.
Ukitazama mnyama Simba katika michezo hii miwili, na wameanza kukutana muda mrefu sana na Ahly, lakini msimu huu mechi zote mbili Simba anakubali kuruhusu mabao na anafungwa mechi zote mbili. Unadhani kutokuwa na kikosi bora au yawezekana Simba Sports msimu huu imejichanganya ndio maana imekubali kuruhusu kufungwa michezo yote miwili?
Ni umakini tu mdogo kwa baadhi ya wachezaji, hasa kwa ukiangalia hata ile goli ambalo limefungwa la kwanza ni situation ya midfield kuweza kumaki sehemu ya wazi, kuziba space ambayo imeachwa wazi na kuziba ile nani.
Ndio.
Tunasema kabisa kama inabidi kama beki wakiwa kwenye line ambayo yao na midfield wao wakae kwenye line yao, lakini kwa uwazi mdogo sana, sio kwa upana mkubwa kama ule pale ambao mchezaji kapata urahisi wa kupiga goli kama penalti.
Ndio. Sawa, ni wekundu wa Msimbazi Simba ambako walipoteza mchezo wao dhidi ya Ahly kwa mabao 2-0 na kutamatisha mabao 3-0. Katika hatua ya nusu fainali sasa Mamelodi Sundowns anaenda kukutana na Esperance de Tunis, lakini pia Al Ahly anakwenda kukutana na Englebert Mazembe. Mazembe anakwenda kumtoa Petro Atletico akiwa nyumbani. Mechi ya nyumbani TP Mazembe alitoa sare ya bao 0-0, lakini ugenini Petro Atletico anakubali mabao 2-1. Ubora wa TP Mazembe kwa hivi sasa, yawezekana upambanaji wao au mchezaji mmoja mmoja ndio umesababisha kwenda katika hatua hii ya nusu fainali.
Ubora wa timu yoyote inaanzia kwenye uongozi. Uongozi wa TP Mazembe kwa bosi wao kuja tena upya baada ya kupata matatizo yaliyotokea hapa karibuni, kurudi kwenye timu imesababisha uwezo huu wa kuwatoa watu ugenini.
Yes, hiyo ni hatua ya nusu fainali sasa. Ni Mamelodi Sundowns na hawa wa Tunisia, tunawaita Esperance de Tunis ambao walicheza na ASEC Mimosas katika mikwaju ya penalty. ASEC Mimosas anapoteza mikwaju mitatu ya penalty, wao wanaweza kushinda mikwaju ya penalty 4-1, lakini pia TP Mazembe anaweza kushinda kwa mabao 2-1 dhidi ya Atletico Petro kutoka pale Angola, na hivyo Al Ahly anakwenda kucheza na Petro, anaenda kucheza na TP Mazembe, lakini pia ASEC Esperance de Tunis anaenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Je, nani ambaye atakwenda katika hatua ya fainali? Tusubiri na kuona michezo miwili nyumbani na ugenini, nani ambaye anakwenda kufika katika hiyo hatua ya fainali. Ikumbukwe katika kundi la wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa hakuna hata timu moja ambayo imekwenda katika hatua ya nusu fainali. Timu zote ambazo zilikuwa zimekwenda katika hatua ya robo fainali zimeweza kupotea. Simba amepotea, lakini pia ASEC Mimosas amepotea katika hatua hiyo ya robo fainali. Kwa hivi sasa kundi ambalo lilisalia ni Yanga Afrika, kundi lao limeenda katika hatua ya robo fainali, lakini pia kundi la Mamelodi pia wenyewe wamepeleka timu yao moja ambayo imekwenda katika hatua ya nusu fainali. Timu mbili, TP Mazembe alikuwa kundi moja na Mamelodi na Mamelodi Sundowns ambao pia walikuwa na Pyramid katika kundi moja. Yes. Kwa hiyo Mamelodi katika kundi lao wamepeleka timu mbili ambao ni TP Mazembe pamoja na Mamelodi Sundowns. Tusubiri kuona katika hatua ya nusu fainali itakuwa kwa namna gani na nani ambaye atakwenda katika hatua ya fainali. Adolf Matuta ndo jina langu, nilikuwa na Charles Domao na hii ni Dondoo Michezoni, ndipo ambapo tunakamilisha. Endelea kuifuatilia Rabi TV.